Hali ilivyo hivi sasa, Tabora United ina matumaini kiasi gani kuweza kusalia kwanza, kwa sababu lengo kuu hivi sasa ni kusalia ligi kuu. Matumaini yapo kiasi gani ukitizama katika jicho la kiuchambuzi?
I think kwa Tabora United jinsi ambavyo ilianza, for sure kila mdau wa soka au kila shabiki wa Tabora United alikuwa ana mawazo, anaipigia hesabu ndefu zaidi Tabora United, lakini for sure sitaki kuamini kama hii kauli inaweza ikawa yenyewe kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sitaki kuiamini hiyo kauli kwa Tabora United, ila ukiangalia ubora wa Tabora United, the way ambavyo inavyocheza uwanjani, ukiachana na maeneo mengine huko kwenye umiliki wa klabu na eneo la mashabiki na situation kama hizo, ukirudi kwenye eneo la uwanjani, I think Tabora United still wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuendelea kusalia kwenye ligi kuu, lakini hiyo inatokana na ubora wa aina ya wachezaji ambao Tabora United wanao, lakini pia ukiangalia uwezo wa kocha mwenyewe unaona kabisa ana uwezo wa kuwarithisha zile mbinu zake kutoka kichwani kuenda kwenye miguu ya wachezaji, then wachezaji wakazifanyia kazi. Hiyo ni issue tu ya morali na issue ya kuwekeza vitu vingine vya ziada, especially kama nguvu kubwa ambayo itatumika kwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo mdogo wa kujituma ndani ya uwanja, waongeze morali na kujituma. Though umeiona Tabora United ambayo for sure ilipanda daraja kwa nguvu kubwa na morali kubwa, mashabiki walitegemea kwenye eneo kubwa, lakini hata mechi ya kwanza inapoteza, ilipoteza dhidi ya Azam na ilipoteza katika mazingira magumu, mazingira ambayo ni wachezaji sita tu ndio waliokuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hivyo ukitizama namna ambavyo walivyokuwa na ule mwendelezo, unaiona Tabora United ilikuwa na matumaini makubwa zaidi kwenye kuhakikisha inabaki kwenye ligi kuu, lakini pia kuweza kuingia kwenye mashindano mbalimbali. Ila for now I think wanapoteza ile hali halisi ya Tabora United, kwa maana ya kwamba wachezaji waliokuja kama maingizo mapya wanashindwa kuendana na aina ya ubora wa kikosi, wanashindwa pia kuendana na ubora wa kocha, kwa maana zile mbinu za kocha wanashindwa kuzikopi moja kwa moja kuingiza kwenye miguu yao na kuweza kuzifanyia kazi. It means bado kuna kuwa na utendaji mdogo kwa wachezaji, sio kwa kocha, ila utendaji mdogo kwa wachezaji. Ukitizama hata kwenye mechi kadhaa hapo nyuma, unaona Goran Kopnovic kama atafungwa, basi unaiona ile hali halisi ya morali ambayo yeye anayo katika kuwahamasisha wachezaji wake, lakini wachezaji wanashindwa kuprove ule uwezo wake. Kwa hivyo
Kwa maana hiyo Benedicto Solomon, nataka kusema kwamba mwanga wa kuiona Tabora United ikisalia ligi kuu upo au haupo?
I think for me upo, kwa sababu kama wale wachezaji mwe ndani ya uwanja wataendelea kubadilika, kuwa matured kwenye namna ya kuperform zile mbinu ambazo wanaambiwa na Goran Kopnovic, kama watakuwa na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji pamoja na
Ingawa huyo Goran mwenyewe unayemzungumzia, kuna taarifa zinaeleza kwamba kuna hatihati kwamba huenda akawepo au asiwepo.
naelewa kuna sintofahamu katikati
Mpaka hivi sasa mambo bado hayaeleweki ndani ya timu.
ya, nimetolea mfano kama haitakuwa hivyo, lakini nimetolea mfano kwa aina ya kocha kama Goran Kopnovic ni miongoni mwa makocha wenye uwezo.